Wanafunzi wametakiwa kujiunga na kozi ambazo zinaendana na hali ya mahitaji ya ulimwengu ili kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira. Wito huo umetolewa na mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Elimu Zanzibar, Abdallah Mohamed Musa, katika hafla ya ukaribisho wa wanafunzi wa mwaka mpya wa masomo katika chuo cha Glorious Mpendae, mkoa wa Mjini Magharibi. Ameeleza kuwa vijana wanatakiwa kusoma kozi ambazo zinaendana na soko lililopo ili kukidhi mahitaji ya nchi na kujikwamua kiuchumi.
Vyuo kama hivi vikiwa vimejipanga na kuamua kutoa kozi ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaenda kushajihisha masuala mazima na kuwa ni chachu pia kwenye maendeleo ya jamii. Tunawashajihisha sana wazazi kujitokeza kwa wingi, kuwashauri na kuwa tayari watoto wao kujiunga katika vyuo hivi, vyuo ambavyo kwa uzalendo mkubwa sana vinatoa programu ambazo kwamba zinaweza kujenga misingi mikubwa sana katika taifa letu. Leo tumeenda kuzindua kozi hii, kozi ya uongozi. Ukitizama kwa makini sana, ni kozi ambayo kwamba inaanza kuwajenga watoto wetu wakiwa bado katika level hii ya certificate. Tukiangalia certificate unakuja diploma, ambapo hapa sasa hivi tunaenda kuizindua. Nini hasa dhana kubwa sana? Dhana ya kuzindua kozi hizi ni kuweza kuweka daraja zuri la uongozi kwa viongozi wetu, lakini sambamba na hilo kwenda kuendelea kujenga ile misingi ya kuimarisha, kwanza kuimarisha jamii kwa ujumla wake, kwa sababu jamii bila uongozi tunasema ni sawa sana na kitu ambacho kwamba hakijapangiwa mipango mizuri katika kuendelea kwake. Lakini kozi hizi tukiziendeleza vizuri, lengo kubwa ambalo kwamba litakopatikana ni kuwa na wanafunzi, lakini sambamba na hilo kuwa na product nzuri katika masuala mazima ya uongozi kwenye nchi yetu. Vijana ambao watashiriki kwenye kozi hii, kuna mambo makubwa matatu yatawezekana sana kwao. La kwanza, kujiimarisha katika swala zima la kuwa viongozi bora. Hili ni jambo la msingi. Lakini jambo lingine la pili, kuweza kujiamini. Wanaweza kujiamini katika muktadha wowote ule ambao kwamba wao watashirikishwa, na hasa katika kujenga maendeleo ya nchi hii. Lakini jambo la tatu, kuweza kuwa wabunifu wazuri na kusimamia ubunifu wao kwa maslaha ya taifa hili ambalo viongozi wetu wakuu, tukianza na Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, atakuwa na vijana ambao ni wazalendo na wenye uwezo wa uongozi katika kusimamia maeneo mbalimbali watakayokabidhiwa.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo hicho Dr. Idrisa Muslim Hija amesema kuwa chuo hicho kitaendelea kujiimarisha na kutoa kozi ambazo zina uhitaji mkubwa kwa taifa.
Kwanza, fani ambayo inafundishwa, moja kati ya fani zinazofundishwa hapa ni fani ya afya. Fani za afya ambazo zinamjenga mtu kuwa na maadili mema toka mwanzo. Kwa wanafunzi wetu ni pamoja na wakufunzi wao, walimu wao, pamoja na uongozi wa chuo, wale ambao tuna maadili mazuri sana, tunawafundisha watu wetu maadili mazuri, nidhamu nzuri. Kwa kweli ni chuo ambacho kina nidhamu nzuri, na wala wanafunzi wazazi wasiwe na hofu yoyote ya kuwaleta wanafunzi wao. Watapata elimu inayostahiki, watajengeka vizuri na watakuwa tayari kutumikia nchi yetu na kuhudumia familia zao baada ya kumaliza masomo.
Ili kutimiza ndoto za wanafunzi na serikali kwa ujumla, kwani uwepo wa miundombinu bora ya hospitali na vituo vya afya mbalimbali ambavyo serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar imevijenga na inaendelea kujenga na kuboresha huduma za afya hapa visiwani kupitia uongozi wa rais wetu Daktari Hussein Mwinyi. Sambamba na hilo, miundombinu ya ICT na rasilimali watu inazidi kuboreshwa siku hadi siku. Sisi kama wanafunzi hatuna budi kupata elimu bora ili kwenda kutoa huduma bora kwenye nyanja hizi kwa kuisaidia serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar. Ili kutimiza ndoto hizo za wanafunzi, maandalizi huanza tu pale mwanafunzi anapoandikishwa kujiunga na chuo, na hatua zinazofuata ni pale masomo yanapoanza darasani. Kwa maana ya walimu, namna gani wanavyofikisha elimu kwa wanafunzi. Hili ni jambo la msingi sana ili kupata ufaulu mzuri na elimu bora na kukipa sifa chuo chetu.
Abdullahi Abdullah, ASAM Online TV.